Na mtazamaji popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Mozambiki, South Africa, United States of America na popote pale ulipo duniani, bila kuwasahau ndugu zangu wa Congo Kinshasa, DR. Popote pale ulipo duniani ni kwamba kwa sasa Tanzania habari kubwa ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kuna timu mbili au klabu mbili kubwa zinashiriki kwa maana ya Young Africans hali kadhalika Simba Sports Club. Simba wanakwenda kurusha kete yao ya kwanza mbele ya Power Dynamos ikiwa ni second round. Power Dynamo kutoka pale Zambia. Ni Power Dynamo ambayo Simba walicheza nayo kwenye kilele cha Simba Day. Ni Power Dynamo ambao ni mabingwa wa Zambia. Ni Power Dynamo ambayo na yenyewe ina hamu kweli kweli kuingia kwenye hatua ya makundi. Wanakutana na mnyama Simba mwenye unyama mwingi kutoka Tanzania. Hatari kweli kweli. Ahmed Ally, huyu ni meneja kutoka idara ya habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club, ameweka wazi kwamba tayari wameshaanza maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba wanaingia hatua ya makundi, kwa sababu hivi sasa wanachohitaji wao ni kufika kwenye hatua ya nusu fainali na ikiwezekana fainali, kuchukua kombe kabisa la klabu bingwa barani Afrika. Hiyo imekuwa ni ndoto ya muda mrefu ya wanasimba wakiongozwa na mwekezaji wao Bwana Mohamed Dewji aka Mo Dewji, ambaye hata mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya kilele cha Simba Day alisimama uwanja ukiwa na watu 60,000 akasema lengo lake ni kuona Simba ikichukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kitendawili hicho kinabaki kikiwa kinaisubiri Simba mbele ya Power Dynamo kwamba je, wataanza kuonesha dalili za kutegua kitendawili hicho au itabaki kuwa ni ndoto tu zisizokuwa na uhalisia. Lakini mwisho wa siku soka la Tanzania kwa sasa mbele linasogea. Kwa hiyo naamini wanaweza wakafanya kubwa jambo na Afrika ikabaki kupigwa butwaa kwa mshangao mzito, wakiuliza ni nani kabeba kombe, basi wote tuseme hii ni Simba kutoka Tanzania iliyo Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwa ndani yake. Sasa ni kwamba Simba wanahitaji kiukweli kupambana haswa. Kwa sasa Robertinho anayo kazi ya kufanya. Timu ina maingizo mengi, wachezaji wengi ni wapya, maana yake ni kwamba inabidi aendelee kutengeneza muunganiko wa kutosha, lakini kubwa ni kwamba wachezaji wote waliosajiliwa ndani ya Simba wana exposure na mashindano ya kimataifa na wameyacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio story, bali wameyacheza na wanaelewa. Yote kwa yote, tusubiri tuone nini kitatokea.